Marakwet waone kama iko na sura ya Kenya kama hii Trans Nzoia. Hawa jamaa wasituletee, si ndio? Wasitupange, maana hii serikali ya Trans Nzoia inaongozwa na mtu ambaye alibobea kwa mambo ya administration. Mi mambo ya ukabila mimi sijui, maana nikifanya kazi kama DO, kama DC, kama county commissioner, kama RC, sikuwa nakaa na Wabukusu, nilikuwa nakaa na watu wengine, ama namna gani? Siwezi kuja hapa tuanze kufanya mambo ya ukabila. Wala ambao wanataka kusumbua sisi ndio wanaleta hiyo story. Nyinyi mtakubali maneno? Mtakubali maneno? Na mimi huwa nasema hivi, wakati tulisimama kura 2022, kiongozi wetu alikuwa Raila Amolo Odinga, watu wa Azimio. Wale watu wa Kenya Kwanza walikuwa na William Ruto, si ndio? William Ruto akatangazwa na Chebukati kwamba ameshinda, amekuwa rais, akaapishwa. Sisi wengine na Raila tukabaki pande ya upinzani. Hata kama Raila alikuja akarudi huko, lakini sisi tulibaki kwa upinzani. Sio lazima kila mtu akuwe ndani ya serikali ndio nchi iendelee. Lazima kukuwe na watu ambao wanabaki nje kukosoa serikali, si ndio? Mbona mimi nikikosoa serikali wananiletea kisirani? Baada ya ralu mbuju. Wanataka sisi wote tuingie ndani ya serikali. Katiba ya Kenya haisemi namna hiyo. Katiba ya Kenya inasema kuna majority na kuna minority. Wala ambao tumeshindwa tunakuwa minority, wala wako kwa serikali ni majority, si ndio? Mimi nikisema kwamba mambo ya SHA haifanyi kazi, mtu asiniletee kisirani. Ama namna gani? Maana mimi nakaa na watu yangu, mimi naendesha idara ya afya, mimi najua kwamba SHA haifanyi kazi. Lakini wengine wameenda kule Nairobi, wamekula, wameshiba, wanadanganya president kwamba SHA haifanyi kazi, SHA inafanya kazi. SHA